Tujue wanazungumziaje matokeo ya ile. Bana, mambo vipi?
Safi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema.
Bana, umesafiri kutoka Sudani au vipi?
Hapana, sisi ni Waarabu hapa hapa ambao tunapatikana hapa hapa. Si unajua Waarabu. Huyu Sheikh huyu ni wa Sudani, yes, huyu ni wa Sudani ila mimi ni Mwarabu wa hapa hapa Yeah, Mwarabu wa Saluti. Yeah, naam.
Mchezo umetamatika, Young Africans wameshindwa kupata matokeo uwanja wa nyumbani. Naiona nafasi ya Yanga kwenda kupindua meza kibabe Sudani.
Total wrong. Kuna mtangazaji mmoja anaitwa Peter Drury. Alihuaga anatangaza, kuna neno lake moja anasema, "This was meant to happen, this could be happen and this is happening now."
Naam.
Yani kwamba hii isingewezekana, hii inawezekana na hii imewezekana. Sioni nafasi ya wenzetu kwenda kupindua meza kwa sababu naona tayari nafasi yake imeshaisha. Lakini tunaambiwa tuwaombee wenzetu, tuwaombee wenzetu katika kila hatua. Kwa hiyo tunaweza tukawaombea. Bismillah ya Rabbi, tunashukuru kwa matokeo haya wa fi maujud wa fi Russia wa mi Morocco wa Saudia wa Morocco wa Libya wa Shin mashkuran wa maujudan wa sallallahu.
Mashabiki wao yani mentality yao wamevurugwa, wanapiga mabomu, sijui vigoma moto. Kwa hiyo sisi tukaenda kule mentality yetu yani wanatutoa kimchezo kwanza kiushabiki, ushabiki wa mashabiki wao wanajielewa tofauti na sisi.
Nyumba imekuwa nzito,
Sisi mashabiki wa Yanga tunasubiria kwamba mechi au wachezaji wacheze, watakapoona kwamba goli linapenda yani goli linataka kufungwa,
nyumba imekuwa nzito,
Ndio wanashangilia.
wao ndo wanainuka, mama kile wanakanga chips.
Wanakaanga chips.
Hebu ngoja kwanza tumsikie na
Timu
Bwana, asante
huyo.
ikiwa asante, haina noma.
sana. Asante sana. Mjomba, unasemaje? Hii nyumba?
imekuwa nzito, nyumba imekuwa nzito, hayawi hayawi sasa yametokea.
Eh? Eh. Eh.
Yaani tulitegemea kwamba tulikija tutakuja tutapata ushindi mnono, lakini leo hii Yanga sasa tumefungwa. Siku ya leo tunahesabia tumefungwa.
Sare lakini.
Sisi tumefungwa kwa sababu Yanga tuna mechi karibia 43 kwenye ligi kuu, hawajawahi kutufunga mtu yoyote. Na leo hii watu wageni wanakuja wanapata goli ugenini, manake tunazungumzia siku ya leo sisi tumefungwa. Yaani tulikuja, yani ndugu yangu hata nisikudanganye.
Ndio.
Kama unavyoiona hii ni nini? Umeiona hii?
Nimeiona.
Hatujawasha. Hatujawasha.
Mlipata bao lakini kwa nini msiwashe?
Sasa tukategemea leo ushindi wa goli nyingi, ndio maana goli la kwanza tukasema tusubirie litakuja lingine. Likaja lingine la offside. Tukanyong'onyea kabisa. Likaja lingine likagonga mwamba babangu. Tukanyong'onyea zaidi. Kuja kuangalia mtu anaonyesha bwana dakika 4 za Halo, nzito.
Eh? Eh? Eh.
Nzito.
Mzito. Eh. Twende. Twende.
Tukupe msaada.
Bwana ni shabiki wa Yanga anasema yeye nyumba yake ni nzito kutokana na sare ambayo
Babangu.
Hii nyumba nzito.
pata. Inawezekana imani ya kubwa sana kwenye siku hii ya leo, lakini mwisho wa siku mambo
Na ni nzito kweli kweli. Kwa hiyo humu ndani mimi nataka kufahamu humu ndani anaishi nani?
Humu ndani bwana, kama unavyoona nyumba hii, hii ni nyumba yenye ramani kabisa ambayo imekamilika. Kama unavyoiona hapo ramani ya vyumba vitatu tu. Hii ni nyumba ya Aziz Ki. Kwa hiyo sasa siku ya leo kama unavyoiona sasa wachezaji wote wamekimbia, sijui atalala nani siku ya leo. Inabidi nijibonyeze mimi mwenyewe niingie sasa nilale, kwa sababu kwa matokeo haya hakuna mchezaji atakayekubali kulala kwenye nyumba hii hapa leo.
Kwa matokeo haya?
Kwa matokeo haya bwana, acha nilale mwenyewe. Leo ndaingia mimi mwenyewe ndalala kwa sababu
Kwa hiyo humu ndani Aziz Ki kakimbia.
humu ndani Aziz Ki bwana leo.
Na lile gari la nani lile?
Hii gari ya nani ya hiyo hapo Mayele Aziz Ki, kwamba unavyoiona hii ni ramani ya vyumba vitatu.
Hii Nabi
Hapo sehemu ya kulia chakula, hapa ni jikoni, hapa ni store, hapa hili ni choo cha public hiyo.
master hiyo.
Hiki hapa ni choo cha public.
Na nyumba hapa ya Profesa Nabi iko wapi? Chumba.
Chumba cha Profesa Nabi ni hiki hapa kwa sababu kina choo chake ndani.
Na Cedric Kaze.
Cedric Kaze atalala hapa.
Na yule
Aziz Ki bwana hapa. Kwa sababu yule hawezi kulala sehemu nyingine, yule ndo anaongoza kwa kuchukua mshahara mkubwa. Lazima akaa kwenye ulinzi mkubwa. Ndio maana anakaa huko ndani.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Nakwaje mzee?
Safi, nakuaje?
Watani zako umewaona? Matokeo umeyazungumziaje?
Matokeo ni ya kawaida yale kwa sababu mimi niliyajua. Niliyajua toka awali. Kuna media moja ilikuja nikaongea nao nikamwambia leo game ni ngumu sana. Kama ni ngumu inatakiwa Yanga wajitoe, wachezaji wajitoe kwa 100%. Kwa sababu timu wanaokutana nayo ni timu kubwa katika bara la Afrika. AL HILAL imezidi Yanga kila kitu. Unapozungumzia ndani ya uwanja, nje ya uwanja, achana na mambo hayo mengine, lakini wale wako juu.
Kwa hiyo ndio maana hata katika walivyokuwa wanacheza mpira Yanga, wale jamaa walikuwa wanalazimisha Yanga wafuate mpira wanaocheza wao. Sijui unanielewa vizuri? Na Yanga hii tatizo wanalo la kupata nafasi na kuto kuziclear chance. Sijui unanielewa? Yanga wamepata nafasi nyingi sana wameshindwa kuziclear. Hasa katika huku unakocheza ujue kwamba uchezi na Ruvu Shooting, uchezi na Kagera. Unacheza na timu ambazo zimebobea katika michezo hii ya klabu bingwa au shirikisho. Kwa hiyo unapopata nafasi moja mbili, ujaribu kuzitumia. Madhara yake umeona kuna nafasi kama mbili tatu ambazo Mayele alikuwa anatakiwa kuclear lakini alizikosa. Ndio imekuja kuikosti timu mpaka sasa hivi imetoka sare. Kwa hiyo bado Yanga wana nafasi. Bado Yanga wana nafasi, gari hiyo. Bado Yanga wana nafasi kwa sababu wakifika away Yanga hawana kujidefense. Yanga wanajilipua. Ni kutengeneza nafasi na kufanyaje na kuzitumia. Full stop. Yanga anachotakiwa kwenda kufanya ni kutoka na ushindi. Hakuna kitu kitakachobeba Yanga zaidi ya ushindi. Kwa hiyo mimi naambia kwamba management ya Yanga wakae na wachezaji, hakuna kitu kilichotokea cha ajabu sana. Haya mambo yanatokea kwenye mpira, hivi ni vitu vya kawaida kiufundi. Inatakiwa tu pale ambapo timu imekosea basi ikafanywa marekebisho. Mimi na uhakika Yanga inaweza ikafanya maajabu. Tuache mambo ya unazi, tuache mambo ya Usimba na Uyanga. Mimi huwa ni mdau wa mpira ujue, naongea mpira kwamba Yanga bado ana nafasi, kwa sababu wakifika kule Yanga wakicheza wakipata goli, kwa sababu Yanga hadefense atakapofika kule yani Sudani atajiachia, ili mradi tu atakuwa wanacheza labda hata counter attack wanarudi wanakaba, wanakwenda counter attack wanarudi wanakaba. At least wakipata goli moja wanakuja kuweka ukuta, 90 zimeisha, watu wanaondoka na ushindi, watu wanasonga mbele. Ni ushindi wowote Yanga anahitajika wapate.
Sawa, unaambia nini sawa watani?
Watani mimi nawaambia kwamba wasishangae kwamba mimi leo hata mimi naishangilia Al Hilal kwamba siwezi kuikubali Yanga. Ila wewe ukiniuliza kiufundi nitachambua mpira kiufundi. Ila ukiniambia kuikubali Yanga sikubali Yanga mpaka nakufa.
Kwa nini uikubali?
Siwezi, ukiniambia kiufundi nitakuchambulia kiufundi. Ukiniambia mimi nipende Yanga siwezi kuipenda Yanga, siwezi kuikubali. Sijui unanielewa? Kwa hiyo mimi nawaambia Yanga bado wana nafasi. Mashabiki wa Yanga waendelee kuisupport timu yao.
Acha unafiki.
Mashabiki wa Yanga waendelee kuisupport timu yao. Sare hapa walioipata wanaweza wakaenda wakapindua matokeo tena kule. Yanga anaweza akajiachia na akapata matokeo zaidi ya hayo ambayo wanafikiria.
Shukrani.
Hamna noma mwanangu.
Bana, mambo vipi mzee?
Mambo poa, niambie mshikaji wangu.
Fresh.
Fresh kabisa.
Bana, mchezo wa tano umeutazama, umewaonaje?
Mchezo wa watani nimeutazama, nimeuona vizuri, nimeangalia mechi yao kwa umakini zaidi. Nilichokiona kwa mtani, ana press bila kutumia akili. Ushaona vizuri? Wamepress bila kutumia sana akili. Yaani wamepress ovyo ovyo. Wangepress vizuri tokea mwanzo, wangepata magoli mazuri tokea kipindi cha kwanza.
Unaiona nafasi ya kufuzu makundi kwa mtani kwa sababu nyumbani amepata matokeo haya.
Mpira una matokeo mengi, lakini kwa lilotokea leo na jamaa kwanza Diarra anampiga makofi. Diarra kipa.
Kajitahidi.
Kacheza. Mtani kwa anakufa hapa. Diarra kacheza sana. Na beki za Yanga zinakatika sana. Leo Khalid Aucho kwa atoke mapema. Khalid Aucho hajacheza mpira wote. Alikuwa anatia vivu wenzie. Aidi mzito. Hii mechi atakiwa watu ambao wepesi na basi nyepesi na inatembea na mpira. Aidi kazingua, yani kazingua wenzake sana wenzie leo.
Sasa unawaambia nini watani?
Mimi naona tu hapo tu nyumbani sasa hivi. Maana wakienda kirudi ndio shughuli ishaisha. Wafikirie shirikisho, sio klabu bingwa. Wafikirie shirikisho, sio klabu bingwa.
Kwa ulivyotazama tarehe 23.
Na Simba na timu kubwa, wanakufa.
Bana.
Kwa presi zao zile. Hii Yanga ameondoka.
Bana, shukrani.
Haya.